Taarifa ni nyingi na zote tunajitahidi ziweze kuweza kukufikia kwa wakati kupitia hapa Voice Kitaa TV, na zipo taarifa kuhusiana na aliyekuwa kocha msaidizi ndani ya Yanga. Taarifa zinatajwa kwamba ameweka wazi kuweza kurejea katika nafasi yake au kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga na kuendelea na kazi yake au kuweza kuendelea na kibarua chake. Na wakati fulani nilikuwa nikipitia baadhi ya wadau mbalimbali walikuwa wakizungumza kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo ya Yanga kwa hivi sasa na kusema kwamba kuna kitu kimekosekana mara baada ya aliyekuwa kocha msaidizi ndani ya chama hilo la Jangwani kuweza kuondoka, au mara baada ya yeye kuweza kusema kwamba anakaa pembeni kwa muda kwa sababu ambazo ziliweza kuwekwa wazi. Sasa anarejea kivipi? Na huku Yanga alimtambulisha kocha mwingine msaidizi, itakuwaje? Mambo yataendaje? Hayo yote mimi nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa ambayo niko nayo hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante na big up kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamishana au kila mmoja akaweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Na hapa ndo nyumbani pa kuweza kuzipata zote. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, muhimu sana kufanya hivyo ili usiwe unapitwa. Hiyo ndio tiketi yako ya kuweza kuzipata taarifa hizi. Ninayo taarifa kuhusiana na aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga Bwana Juma Mwambusi ambaye alitangaza kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na sababu aliweza kuzieleza mara baada ya taarifa iliweza kuweza kutolewa ama taarifa ambayo iliweza kuweza kuelezwa siku za hivi karibuni kuhusiana na kuondoka kwake, na uongozi wa Yanga pia wakatolewa ufafanuzi kitu gani ambacho kimetokea. Yani kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa kuhusiana na Juma Mwambusi, lakini sababu zilikuwa ni nyingi za yeye kuweza kuondoka. Moja wapo ilikuwa ni swala zima la kiafya au mambo ya afya ndiyo ambayo yalimfanya Juma Mwambusi kuweza kukaa chonjo na kuweza kupisha nafasi hiyo, na akawafanya Yanga kuweza kumtafuta mtu mwingine kuziba nafasi yake. Na taarifa zilizopo ni kwamba kuna wachezaji wengi pia wa timu hiyo bado wanadai kwamba kuna wadau mbalimbali wamekuwa wakieleza kwamba Juma Mwambusi mara baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga, sasa hivi matokeo kidogo yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa inatarajiwa ama jinsi ambavyo watu wengi wanatamani, lakini wanasema wakati Mwambusi akiwa na kikosi hicho mambo yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa. Kama una kumbukumbu vizuri, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu 2021, kocha huyo msaidizi Juma Mwambusi aliweka wazi kuweza kuondoka katika klabu ya Young Africans, na uongozi wa Yanga ukasema kwamba yeye ndiye ambaye ameomba kuondoka ili akapatiwe matibabu kwa sababu ya changamoto ya afya ambayo ilikuwa ina mkabili kwa wakati huo. Kwa hiyo waliweza kuweza kumruhusu na Juma Mwambusi akawa ameondoka katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa taarifa zilizopo kuhusiana na Juma Mwambusi zimetolewa kwamba amekwisha kuweza kupata matibabu na anatajwa kwamba huenda akarejea katika kikosi hicho au akarejea kazini kwake kama kawaida. Mwezi mmoja uliopita Mwambusi alitangaza kuweza kujiuzulu wadhifa wake ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni baada ya kushauriwa na daktari kutokana na kuwa na matatizo hayo ya kiafya, ambapo nafasi yake alikuja akaichukua Nizar Khalfan aliyekuwa ndiye kocha, ndiye ambaye alipewa nafasi ya kuchukua nafasi ya Juma Mwambusi, na anasema yeye sasa hivi yupo fiti kurejea ndani ya kikosi hicho, hii ikiwa ni baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji wa ile changamoto ambayo ilikuwa ina mkabili. Mwambusi amenukuliwa na kusema kwamba tayari nimepata matibabu na ni kama wiki mbili zimepita tangu nifanyiwe upasuaji, lakini naendelea vizuri na sina maumivu kama ilivyokuwa mwanzo. Wanamichezo waniombeni pone ili niweze kurejea katika majukumu yangu kama ilivyokuwa awali, na endapo nitakuwa sawa basi naweza kurejea Yanga. Ndivyo ambavyo ameweza kunukuliwa Juma Mwambusi na kuhusiana na maendeleo yake na afya yake kwa jinsi ambavyo sasa hivi anaendelea. Anasema kwamba anaendelea vizuri na matibabu ameweza kuweza kupatiwa, lakini pia operation hiyo ambayo aliweza kuweza kufanyiwa. Kwa hiyo iko hivyo, lakini nafahamu Nizar Khalfan ndiye aliyetambulishwa mara baada ya siku ambayo Juma Mwambusi au taarifa zilivyoweza kuweza kutolewa kwamba anaondoka ndani ya Yanga. Sasa Yanga akasema hatuwezi kuweza kukaa bila ya kocha msaidizi. Uko wapi Nizar Khalfan? Wakamuita Nizar Khalfan mezani, wakaingia naye makubaliano kuweza kusaini mkataba, na sasa hivi ndiye kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo tusubirie tuone kama Mwambusi atarejea tena. Sijui utaratibu wa Nizar Khalfan utakuwaje, lakini pia itategemea namna ambavyo waliingia makubaliano na Yanga. Kama labda Yanga na wenyewe walikuwa na expect Mwambusi atarejea mara baada ya matibabu, kwa hiyo huenda Nizar Khalfan basi alipewa mkataba wa muda mfupi, kwa maana mkataba wake sio mrefu sana, ili kuweza kuangalia nafasi ya Juma Mwambusi atakaporejea basi iwe rahisi kuweza kuachana labda na Nizar. Lakini kama walimpa mkataba muda mrefu, maanake ni kwamba kidogo sasa kutakuwa pia kuna changamoto ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Acha tusubirie tuone, lakini hiyo ni taarifa ambayo nimekufahamisha na taarifa ambazo zipo kuhusiana na Juma Mwambusi aliyekuwa kikosi hicho cha Yanga, alikuwa ni kocha msaidizi, na watu wengi wadau wa soka wanasema kwamba Mwambusi kweli alifanya vizuri wakati anashirikiana na Cedric Kaze na timu ilikuwa inapata matokeo mazuri. Wewe mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na hili? Andike alafu mimi nitakuwa nikiyapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Big up sana kwa Zarunamo Najimba, Patrick Dominic, AK Papli Gwanda na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.